Karibu katika lecture za C++ programming na hii ni lecture namba 15. Tunaendelea na concept ya functions au method katika programming. Tulisema functions zipo za aina mbili, kuna return type na non return type. Katika return type tulisema kuna inayo pass parameter na ambayo haipass parameter. Leo tunaangalia aina ya pili, of course ni aina ya pili hii ambayo ni non return type ambayo haipitishi parameter, ndio tunaiangalia. Na hii ni void. Data type inayotumika hapa ni void. So nitatengeneza function itakayofanya kazi ya addition. So sitatumia tena keyword inaitwa int kwa sababu int tumesema ni ina return integer. Nitatumia data type inaitwa void. So nitaandika void addition. Haipitishi parameter, so siingizi parameter yoyote. So nita declare variable yangu ni int a sawa sawa na 10, int b sawa sawa na 20. Katika function ambayo haihitaji chochote ni lazima uc out. Sawa? Lazima umalize kila kitu humo humo. Then int answer sawa sawa na a plus b. Lazima ni c out humu ndani, c out, c out answer. Lazima nifanye hivi. Lakini ingekuwa ni return type siruhusiwi ku c out, isipokuwa nitachokifanya ni ku return. Ili ifanye kazi function yangu ni lazima ni call int main kwenye main function. So nitaandika int main hii hapo. Then nitachokifanya nitaandika tu hapa addition. Hapa inaitwa ni na declare function. Hii hapo addition. Sina haja hapa ya kusema cout tena, sisemi hapa cout kama tulivyofanya kule kwenye return type. Kwa nini? Kwa sababu tayari nimesha cout hapa juu. So hapa na just kuicall tu naandika addition, alafu nikija kuicompile kama hamna errors nakuja kuirun. So jibu ina display hilo hapo 30. Kwa hii ilikuwa ni addition tu just moja, lakini naweza nikatengeneza function nyingine itafanya kazi ya kufanya multiplication. Maana yake sasa mtabadilisha tu hapo operator, alafu tutakuja kuicall function yangu ya multiplication. Multiplication, basi unakuwa umemaliza. So hizi za juu ni function definition, lakini hizi tulizozicall hapa ni function declaration. Kwa hiyo nikija niki run program yangu ita display majibu ya addition na multiplication. Utaongeza mwenyewe function nyingine huko chini, afu utakuja kuzicall hapo. So tunaangalia tena hapo hapo aina ya pili. Sorry, tunakuja kuangalia sasa hii non return type lakini inaopitisha parameter. Concept ni rahisi tu, kama inapitisha parameter kwenye function ya addition hii int a na int b tunazideclare humu ndani. So hapa nitaandika int a mkato int b, ndio maana yake. So sina haja tena hapa ya kusema int a ni sawa sawa na 10, int b ni sawa sawa na 20. Hizi hapa zinaondoka, zinaondoka. Nitachokifanya mimi hapa nitasema int answer ni sawa sawa na kitachoingia kwenye a na kitachoingia kwenye b, basi ndo answer, afu nita cout answer. Sasa hizo a na b nitakuja kuzifanyaje? Nitakuja kuziingiza huku. Nitasema hivi int a ni sawa sawa na nini? Ni sawa sawa na 10. B ni sawa sawa na nini? Ni sawa sawa na 20. Alafu nita call ile function yangu ambayo inaitwa addition. Function yangu ile ya addition ichukue hiyo a, ichukue na b. Kumbuka a hii itaenda hapa kwenye hii parameter na hii b itaenda kwenye hii parameter, na nimecall function ya addition hapa ambayo ni hii. Maana itaingia ndani itakuta kwamba kuna answer ni sawa sawa na a hiyo hapa ambayo kwamba ni hii ujumlishe b ambayo kwamba ndio hii, alafu display answer. Lakini tukumbuke kwamba a hii na a hii si hizi unazoziona huku, ni variable tofauti. Hapa yani inafanya reference tu. Hapa ningeweza kulisema tu hata int x na int z. Alafu hapa nikasema addition x na z. Hapa nikasema hivi ili kuonyesha kwamba variable hizi na variable hizi hazihusiani, isipokuwa tu ina just kurefer kwamba hizi argument Zinakuja kumatch na hapa, alafu inakuja kufanya operation hii ya ku display answer ambayo ni answer sawa na a plus b. Sasa a na b zipo wapi? A na b hizi huku. So kija ni compile, kama hamna hela zingine nikirun, ina display jibu lile pale ambalo ni ngapi? Ni 30. Hali kadhalika kwa hii ya multiplication na yenyewe sina int a na b, so mimi nitazitoa hapa hapa, nitazicut, nitaandika int a mkato int b, mfahamu? Alafu nitamwambia int answer sasa na a plus times b, alafu cout answer. Nikija huku nitaicall function yangu ambayo multiplication hii hapo, alafu nitapitisha hiyo hiyo x, nitapitisha na nini na z, lakini kitendo kitachofanyika hapa sasa hivi si cha addition tena, itazi multiply kwa sababu ndio function ambayo nimeita. So x itakuwa ni 10, z still itakuwa ni 20, lakini function nilioicall ni ya multiplication. Of course x itakuja kwenye a, z itakuja kwenye b. Kitachofanyika nini? Multiplication. So nikija niki compile, kama hamna hela nikirun, ita display majibu mawili haya hapa, japo yamebanana kwa sababu sijaweka space. So naweza nikawa na function ya mwisho hii hapa ambayo yenyewe na yenyewe na return something. Function hii labda tuite ni division, bado variable ni zile zile a na b. So hapa nitaweka divide. So nitakuja kuicall function yangu ambayo nimeita jina la division. Katika division ichukue hiyo x ambayo ni 10 udivide kwa y, japo hii inaonekana ni ndogo, so niweke 30 afu ni terminate. Kwa natumia variable hizi hizi katika kila function. So nikija nikirun, kuna hela wapi? Int a int b int answer side divided by b. Just error, nimekosea wapi? Okay, amna y haipo, so ni z. So nikija niki compile, no error. Nikija nikirun, hii hapo, japo majibu yamebanana, lakini ndiyo yanatoka hapo. So void siwezi nikasema return, hairuhusiwi. Huwezi ukareturn chochote, huwezi ukareturn answer hapa, hairuhusiwi kwa sababu hii ni nani return type. Ila nikija huku kwenye int main inaruhusiwa kusema return 0 kwa sababu hii ni return type. Ukishasema int chochote utachoandika huko nyuma, int iwe string iwe double, primitive zile, lazima return type, lazima uandike return 0. Lakini hata ukiacha usipoandika return 0, yenyewe by default ita return 0. Sasa hata kama usipoiandika by default, kwa sababu inagundua hii int ni return type function, ila hizi za juu zilizobakia ni non return type function. So function ndio hizi ambazo zipo za aina mbili, non return type na return type function, na kila moja wapo katika hizi mbili ima ipitishe parameter au isipitishe parameter.